Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, naomba nizungumze juu ya jambo lililoko sasa hivi katika nchi yetu na nadhani katika Afrika Mashariki, maana kuna nchi na jirani pia kumeingiwa na wimbi hili la maneno maneno. Ningeshauri mimi kama mtumishi wa Mungu kwamba tuheshimu mamlaka, maana Mungu ameweka mamlaka duniani, kwa maana kwamba serikali, na tujue kwamba rais anateuliwa na Mungu. Actually watu wanasema sisi wananchi tumekuweka, lakini mwananchi umemweka, umempata wapi kama si Mungu alimuumba? Tena Mungu alimtengeneza kiongozi tangu tumboni mwa mama yake. Kwa hivyo nashauri kwamba tuiachie serikali ifanye maamuzi, kwa sababu inao wataalamu kuhusu swala hili la uwekezaji wa bandari, kwa sababu wapo wataalamu kule, wataalamu wa uchumi, wataalamu wa fedha, wataalamu wa biashara. Sasa watu wengine wanakaa huko nje kuzungumza, hiyo haisaidii. Maana ina maana gani kama serikali tumeiweka madarakani? Tukae kimya ili rais ashughulike katika kutafuta uchumi wa nchi. Uwekezaji ni jambo muhimu mno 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 mno, maana hata nimeona waziri ameeleza jambo hili pamoja na timu yake, wameeleza vizuri mno kwamba huyu mwekezaji huyu pia ni mtu mwenye uwezo wa usafirishaji wa hii mizigo na kutafuta mizigo all over the world. Yeye ana meli kama 400 hapo katika bahari, na wawekezaji kama hawa wako 10 tu katika dunia nzima. Sasa leo sisi wananchi, kwanza tumheshimu rais, tumpende rais, tumsaidie rais ili aweze kutuongoza tufikie mahali pazuri, tupate neema. Ni tukishamchagua rais tunamwacha sasa aunde serikali. Nimeona wimbi hili la maneno limeenda hata kwa serikali ya jirani. Sasa serikali imechaguliwa rasmi, mwingine anaanza kuweka watu barabarani. Hiyo sio adabu wala sio heshima. Tumheshimu rais, tumpe ushirikiano, aunde serikali, ashughulike na mambo ya uchumi na mambo yote ya jamii kwa kutumia mawaziri wake na wataalamu wote aliokuwa nao. Hiyo ndio heshima na ndio Mungu anataka vitu kama hivyo. Mungu hataki fujo. Fujo ni kitu kibaya sana, kwa sababu kinaangamiza wale wadogo wasioweza, kinaangamiza na watoto wadogo. Kwa hivyo tutafute amani na tushirikiane katika kumtii rais wa nchi, na tumwache rais wa nchi aendelee na wataalamu wake katika kututafutia mambo yaliyo mema katika nchi hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio ushauri wangu mimi kama kiongozi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.